Pongezi sana wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele kwa mradi huu wa maji wa bwawa hili la Nsenkwa. Mradi huu ni mradi mkubwa sana, mradi ambao utanufaisha vijiji 16 kati ya 18 vya halmashauri hii. Ni mradi mkubwa sana na wenye manufaa sana kwenu. Na nikiangalia takwimu ambazo maafisa wamezitoa hapa zinaonyesha kwamba halmashauri ya Mlele tayari imeshafikia upatikanaji wa maji wa asilimia 84.8. Sera yetu pamoja na mwongozo kutoka Ilani ya Chama cha Mapinduzi zinaiagiza serikali kwamba inapofika mwaka 2025 maeneo yote ya vijijini maji yawe yanapatikana kwa wananchi kwa asilimia angalau 85. Na nyie tayari imeshafikia asilimia 84.8, bado 0.2 mtafikia asilimia 85. Na kwa mujibu wa maelezo ya ujenzi wa mradi huu, nyie mtakuwa mmefikia asilimia kubwa zaidi kuliko asilimia 85 inayotakiwa kwa mujibu wa sera. Naomba mjipigie makofi mengi sana kwa sababu nyie ndio wa kwanza katika mkoa huu kuweza kufikisha asilimia hiyo ya upatikanaji wa maji. Tumeweza kushuhudia makabidhiano ya eneo la mradi kati ya RUWASA na mkandarasi aliyepata kazi ya kututengenezea mradi huu. Lakini jambo la pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni waombe wananchi wote wa hapa Nsenkwa, lakini pia na wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Mlele mtoe ushirikiano wa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati. Lakini pia mkandarasi ambaye amesaini mkataba hapa leo na kukabidhiwa eneo la kazi, na yeye mwenyewe alisimama hapa akatoa ahadi kwetu wote na tumeisikia kwamba atafanya kazi hii kwa weledi, kwa ufanisi na kwa muda uliopangwa kwa mujibu wa mkataba. Hicho ni kiapo, kwa sababu leo ni siku maalum, siku ya kuzaliwa rais wetu. Maana yake amekula kiapo mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu na viongozi wa dini walituanzishia shughuli hii kwa dua pamoja na sala. Na kwa maana hiyo, agizo langu kwa niaba ya wananchi, mkandarasi ni kutake ulinde heshima ya kampuni yako, ulinde heshima yako kwa kufanya mradi huu ukamilike kabla hata ya muda uliokusudiwa, lakini kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na ubora ule uliowekwa kwa viwango vya serikali na kwa viwango vya mkataba uliosaini. Hatutasita kukuchukulia hatua kali za kinidhamu na kisheria endapo tutabaini kwamba umekuja kuleta ubabaishaji katika kutekeleza mradi huu. Uvumilivu wa kuendelea kuwafanya wananchi wa Mlele waendelee kusubiri miaka na miaka bila kupata maji, hatuna uvumilivu huo. Ninachokutaka kwa mujibu wa mkataba, kwa mujibu wa ahadi yako, kwa mujibu wa dua na sala za leo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, nikutake ukamilishe mradi kwa ufanisi wa hali ya juu kabla ya muda uliopangwa na kuhakikisha wananchi wanapata maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ni mradi uliokusudiwa kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wapatao 68,426 kama nilivyoeleza awali katika vijiji ambavyo nilivitaja kwamba ni Inyonga, Kalolwa, Kamalampaka, Mgombe, Kanoge, Wachawaseme, Mtakuja, Nsenkwa, Kaulolo, Ipwaga, Mapili, Masigwa, Kamsisi, Malauduki na Songa Mbele. Mahitaji ya sasa ya maji katika vijiji hivyo yanakadiriwa kuwa lita milioni 499,508,233 kwa mwaka, wakati bwawa lina uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 2.8. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya utekelezaji wa mradi huu, suala la upungufu wa maji ambayo imekuwa ni tatizo kwa sasa litakwenda kuondolewa. Aidha, mradi kupitia bwawa hilo wafugaji wataweza kupata maji ya mifugo kupitia mabirika mawili ya kunyweshea mifugo na kuepuka kufanya uharibifu wa vyanzo vya maji maeneo mbalimbali.
Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kutuamini kwamba sisi tunafaa kuwa wadau wa maendeleo katika mkoa wa Katavi, katika wilaya ya Mlele, hii kata ya Nsenkwa, katika utekelezaji wa miundombinu ya kusafisha pamoja na kutibu maji katika eneo bwawa la Nsenkwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda niahidi ya kwamba tutaenda kuitekeleza kazi hii katika ubora na kuzingatia michoro na usanifu ambao umefanyika katika ofisi ya RUWASA, na tunaahidi kufanya kazi hii na kuikamilisha katika muda ambao umepangwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bwawa hili limemalizika kujengwa muda mrefu, lakini kilichokuwa kinasubiriwa ni ile birika la kutibu maji, na tumesubiri kwa muda mrefu, tumehangaika kwa muda mrefu, tumepiga kelele kwa muda mrefu. Ninaamini sasa baada ya huyu mkandarasi, tunamwomba Mungu awe mwaminifu, atujengee kwa muda mwafaka ili mpaka kufikia mwezi wa kwanza tutumie haya maji.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maji, atatusaidia sana, atatuondoa hadha ambayo tulikuwa nayo. Wakina mama walikuwa wanafuata maji bombani kwa muda mrefu, tulikuwa tunachelewa kupata chakula, wakina baba tulikuwa tunachelewa kukaa nao, wakina mama kuzungumza nao kwa umakini zaidi, kwa sababu walikuwa wanaenda kuchukua maji muda mrefu, wanakaa muda mrefu hata masaa 6 wapo bombani kwa ajili ya kuchukua maji. Hivyo sasa itatusaidia sisi kukamilika huo mradi, na tujue leo tumeona wametiana saini hapa, umeona mkandarasi amekabidhiwa saini hiyo, umeona. Kwa hiyo ili tujue kukamilika mradi huu, maji haya yatatusaidia sana kutokana na hizo hadha ambazo zilikuwa zinatukumba.